Kwa jitihada za kuona fursa ya wanawake katika uongozi.
It is heartening to see that the network aims at ensuring women have a voice in all spheres of life.
Hii inaleta moyo sana kuona kwamba mtandao huu unataka kuhakikisha wanawake wana sauti katika nyanja zote za maisha.
And at this juncture, I would like to say that Tanzania greatly values partnership with AWLN, and we are keen to expand our collaboration around the empowerment of our young women through various programs in order to achieve the implementation of Agenda 2030 for Sustainable Development, AU Agenda 2063, and the Tanzania Vision 2025.
Na katika hatua hii ningependa kusema kwamba Tanzania inathamini ushirika na AWLN, na tunataka kupanua zaidi ushirika huo kwa ajili ya kuwawezesha wanawake kupitia programu mbalimbali ili tuweze kufikia utekelezaji wa ajenda 2030 na ajenda 2060, lakini pia dira ya Tanzania ya 2020 mpaka 2025.
Excellencies, ladies and gentlemen, women face historic disadvantages such as limited access to resources, structural discrimination, restricted rights, limited mobility, and a limited voice in shaping decision making, thus becoming highly vulnerable and marginalized.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wanawake wanakabiliana na changamoto za kihistoria ikiwa ni pamoja na kuto kupata rasilimali, kutengwa, lakini kuto kupata haki zao, lakini wakati mwingine wanakuwa hawana mzunguko katika sekta mbalimbali na pia hawana nafasi katika maamuzi, na ndio maana inawafanya wawe wahanga na kuwekwa pembezoni.
To date, social and traditional roles of childcare and household chores remain a woman's duty.
Hadi leo shughuli za kutunza nyumbani imekuwa ni jukumu la mwanamke.
This task has become burdensome, especially now that we are experiencing an alarming trend of overlapping crises such as deteriorating global climate change, the persistent COVID-19 pandemic, and
Tatizo hili imekuwa ni mzigo mkubwa sana kwa mwanamke, hasa sasa ambapo kumekuwa na tatizo migogoro mikubwa hasa ya mabadiliko ya tabia nchi, uviko 19,
now a food and energy crisis, which are all undermining development in Africa and women in particular.
lakini pia kuna migogoro ya nishati na chakula ambayo yote yanaleta nyuma maendeleo ya Afrika na maendeleo ya mwanamke kwa ujumla.
We have seen the disturbing figures and reports, and here allow me to quote the latest Progress Gender Snapshot 2021, which indicated that the number of employed women declined to 54 million
Tumeona takwimu za kutisha na ninaomba nitoe taarifa ya 2021 ambayo imeonyesha kwamba idadi ya wanawake walioajiriwa ilishuka
in 2020 and 45 million women left the labor market at all.
hadi
It indicated that the poor become poorer, creating no social protection.
wanawake milioni 44 wameondoka kwenye ajira. Kwa hiyo imeonyesha kwamba maskini wanakuwa maskini zaidi na hawana hifadhi ya jamii.
Children unpaid workers were the norm, several hours of work.
Wanawake wanaendelea kunyanyasika na imeonyesha kwamba kumekosekana usalama wa chakula,
And it reported increased food insecurity and unpaid maternity and exclusion in the major innovation and invention.
lakini pia kumekuwa wanawake hawashiriki katika masuala ya kiubunifu, na wanawake
Indeed, women have significantly lost the gains of the past decade and have been treated as nevertheless.
wamepoteza fursa zote ambazo zilipatikana katika miaka kadhaa iliyopita.
They faced hardship, built resilience, and are making it through.
Kipindi hiki wamekumbana na ugumu, lakini bado wanajitahidi.
Today, we are here to fulfill our commitment to the young women intergenerational heritage was designed as a space where elders and young ones can co-create solutions to for a better tomorrow.
Na hivi leo tupo hapa kutekeleza ahadi zetu kwa wanawake vijana, kwa sababu mkutano huu ulikuwa ni jukwaa ambapo wanawake viongozi wakubwa wanaweza kuwasaidia viongozi vijana kwa ajili ya mustakabali mwema.
The network is also committed to take responsibility for the goals of and objectives described in the SDGs and Agenda 2063 and to build Africa that we want.
Lakini pia mtandao huu unataka kutekeleza malengo ambayo yapo kwenye malengo endelevu ya Umoja Mataifa, lakini pia na ajenda 2060 ili kujenga Afrika tunayoitaka.
And it is from this gathering we must solidify the fact that the achievement of 17 SDGs and its 169 targets depend on women in large degrees.
Na ni kutokana na kusanyiko hili ni kwamba tunaweza kuhakikisha kwamba kuyafikia malengo 17, malengo endelevu ya Umoja Mataifa yanategemea sana wanawake kwa viwango mbalimbali, ujumuishwaji wa wanawake katika nyanja zote za maisha, na hiyo ni haki ya msingi, lakini ni msingi muhimu kwa ajili ya kujenga dunia ambayo ina amani na yenye mafanikio.
Inclusion of women in all spheres of life is not only fundamental human right, but a necessary foundation for a peaceful, prosperous, and sustainable world. I was so happy the other day when we did introduction.
Jana nilifurahi sana wakati tulikuwa tukiwatambulisha makundi mbalimbali na tukasema kwamba tuna mwanasayansi wa nyuklia miongoni mwetu ambayo ni taaluma ambayo kuna watu wachache sana.
Here we have one nuclear scientist amongst us. Which is a very rare profession for women. But we have one here, and I believe we have many in the world.
Kwa hiyo hapa tunao.
So we are trying to penetrate to be there in the market.
Kwa hiyo tunaendelea kupenyeza kwenye nyanja za kidunia kwenye taaluma hizi ambazo ni adimu kabisa.
But let's say that one cannot talk about attainment of the SDGs 1, 2, 3, 4, 5, 7, and 8 without correlation of the role of women.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hatuwezi kuzungumzia kuyafikia malengo endelevu ya umoja wa malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa bila kumhusisha mwanamke.
The same replies for the implementation of Agenda 2063 and the Tanzania Vision 2025.
Hali kadhalika katika kutekeleza ajenda ya Umoja wa Afrika 2063 na dira ya Tanzania 2025, waheshimiwa mabibi na mabwana, tunatambua sote kwamba
Excellencies, ladies and gentlemen, we all know that gone are the days when women were solely confined to the parameters of their homes as caregivers or employed in menial jobs.
siku ambapo nyakati ambazo wanawake walikuwa wakibakishwa nyumbani tu zimepita, walikuwa wakitumika tu nyumbani.
We are now witnessing a massive shift from a woman who had no right to vote to a woman who sits on the decision-making table and decides for the country.
Sasa tunashuhudia kwamba kuna mabadiliko makubwa kutoka mwanamke ambaye hakuwa na haki ya kupiga kura na kupata mwanamke ambaye anakaa kwenye meza ya maamuzi na kufanya maamuzi kwa ajili ya taifa lake.
As it was said by my daughter Chiro, who spoke for the youth, today, in most countries except the conflict-torn countries, the number of women in decision-making table is almost half.
Kama ilivyosemwa na binti yangu Chiro hapa, ambaye alizungumza kwa niaba ya vijana, leo katika nchi mbali mbali, isipokuwa zile ambazo zina migogoro, idadi ya wanawake katika vyombo vya maamuzi imeongezeka na inakaribia kufikia nusu.
And here, allow me to use a good example of my country to show these statistics.
Na naomba hapa nitoe mfano wa nchi yangu mwenyewe kuwaonyesha takwimu hizo.
Women parliamentarians in Tanzania have increased from 21.5% in 2005 to 37% in 2020.
Wabunge katika Tanzania wameongezeka kutoka asilimia 21.5 mwaka 2005 hadi asilimia 37 mwaka 2022.
We have 9 cabinet ministers, women cabinet ministers, in the fields of land, health, women and development, foreign affairs, trade and investment, tourism, youth and employment, civil service and good governance, and local government is here.
Tuna mawaziri 9 katika ardhi, afya, wanawake na maendeleo, mambo ya nje, biashara na uwekezaji, utalii, vijana na ajira, utumishi na serikali za mitaa.
And there are four fellow women ministers.
Na yuko hapa wa serikali za mitaa, lakini na pia kuna mawaziri wengine wanne.
If you could stand and be seen, out there
Mnaweza kuinuka tuwaone ambao mko hapa tayari.
Yeah. So we are moving, we are moving.
Kwa hiyo tupo kwenye mwelekeo mzuri, lakini pia majaji wameongezeka.
Judges have increased. The High Court and Federal Courts, we have 47%.
Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufaa tuna asilimia 47, lakini kwenye mahakama za mwanzo na za wilaya tulitoka 25 hadi 38 asilimia.
Districts and primary courts, we came from 21% from 2005 to 39% this year, 2022. Female ambassadors and high commissioners, from 3% in 2005 to 22% in 2022.
Mabalozi wa kike kutoka asilimia 3 mwaka 2005 hadi asilimia 21 mwaka 2022.
Female regional commissioners have risen from 10% in 2005 to 23 this year.
Wakuu wa mikoa wanawake wameongezeka kutoka asilimia 10 mwaka 2005 hadi 23 mwaka huu.
Female district commissioners from 19% in 2005 to 29 this year.
Wakuu wa wilaya kutoka asilimia 19 hadi asilimia 25.
These numbers speak for themselves as they indicate that we cannot overlook the critical role the women play in our economy.
Takwimu hizi ni ushahidi tosha kwa sababu zinaonyesha kwamba hatuwezi kuacha pembeni nafasi ya wanawake katika uongozi.
Women, including young women, have proven time and time again that they are capable of leading, and we should ensure that they can do so.
Na hawa wanawake wamethibitisha tena kwamba wana uwezo wa kuongoza na lazima tuhakikishe tunawapa nafasi hiyo.
We even have very young politicians.
Lakini pia tuna wanasiasa vijana sana.
We have a young girl. Girl or what?
Sijui ni Leila yuko wapi?
Leila, you stand up.
Leila inuke.
This young woman is sitting in the Central Committee of the ruling party.
Huyu mwanamke yupo kwenye kamati kuu ya chama tawala.
So it is in this regard that I like to take this opportunity to commend the organizers
Na ndio maana nataka kuchukua fursa hii
of this retreat for the timely selection of the theme, African Young Women Lead, Mobilizing Partnership and Pathway for Economic Empowerment, Sustainability and Financial Inclusion.
kuwapongeza waandaaji wa mkutano huu kwa ajili ya kuchagua kauli mbiu ya inaitwa wanawake wa Afrika
As it is evident that it is only through the inclusion of women that we are able to unlock the economic potential of the region and the world at large.
kuongoza katika fursa za uchumi na huduma jumuishi za kifedha, kwamba ni lazima tutumie fursa hizi ili kufungua vipaji vya wanawake na kuwapa fursa ndani ya kanda wetu na ulimwengu.
Excellencies, ladies and gentlemen, we have made incredible progress regarding meaningful participation and equal rights to pool resources for women and girls is key.
Kwa hiyo tumefanya hatua kubwa katika kuhakikisha kwamba kuna haki sawa na kutoa rasilimali kwa ajili ya wanawake na hilo ni la muhimu kwa sababu ni lazima tufanye mabadiliko katika nafasi za uongozi ili wanawake waweze kushiriki kikamilifu katika ngazi zote za uongozi na katika vyombo vya maamuzi, na mimi najitahidi sana kulifanya hivyo.
We need to transform the roles and power relations by breaking barriers for women's meaningful participation at all levels of leadership and decision-making fields. And I try hard doing that. This is necessary to ensure women's financial and economic inclusion, which African Union has set as its goal for its decade.
Hili ni muhimu katika kuhakikisha kwamba wanawake wanajumuishwa kiuchumi na kifedha, ambapo Umoja wa Afrika umelifanya hilo kuwa lengo lake, na hili lengo linaweza kufikiwa kwa kuchukua hatua ya kuongeza Kasi ya mabadiliko ya sheria, sera, bajeti, taasisi zote ambazo zinahusika na kuongeza usawa wa kijinsia.
This can only be achieved through commitment and bold actions to accelerate progress, including through the promotion of laws,
Kuna haja kubwa ya kuwekeza kwenye takwimu za jinsia ili tuweze kufuatilia mabadiliko mbalimbali ambayo yanaendelea. Na kwa hiyo ni lazima tu, kwa sababu tafiti zimeonyesha sana kuwawezesha wanawake kisiasa na kiuchumi inapelekea kuwafikia maendeleo endelevu, ustahimilivu kwa jamii nzima.
No with us because countless studies have shown that empowering women economically and leads to sustainable growth, stability, and more resilient society as a whole. This must just
Kwa hiyo.